Kweli ni kwamba utaratibu umeanza vizuri na kwa kiasi kikubwa watu wanapata huduma ya manunuzi ya LUKU kupitia mitandao ya simu, kupitia ofisi zetu za TANESCO na kupitia kwa mawakala. Ni kweli kuna changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, lakini TANESCO ushirikiano na serikali wameweza kuzitatua na kwa kiasi kikubwa tunafanya vizuri. Lakini nimeona nichukue nafasi hii kujaribu kutoa ufafanuzi juu ya taarifa ambazo si sahihi zinazozunguka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba TANESCO tumepandisha bei ya umeme, kitu ambacho si kweli. TANESCO bei zote za umeme ziko pale pale na bei zetu ni kama zilivyopitishwa na EWURA. Hatuwezi kupandisha bei bila EWURA kuzipitisha na serikali kuridhia.
Toe maelezo, kuna aina mbili ya mawakala ambao wanatumika kuuza umeme. Wako wale mawakala ambao wanaunga moja kwa moja kwenye mfumo wa TANESCO, au maarufu tunaita third party, utakuta kwenye petrol stations, kwenye supermarkets. Lakini pia wako mawakala wengine ambao wanatengenezwa na wale mawakala wakuu kama vile Maxcom na Selcom. Sasa sehemu ambazo ukienda utanunua umeme kwa bei ile ile na hakutakuwa na tozo ni kwenye ofisi za TANESCO kote nchini. Ukienda kununua kwa hao wanaita third party, mawakala wakuu wa umeme. Ukitumia simu ya, ukitumia huduma ya benki, kwa mfano ukienda NMB, NMB kwenye ATM utanunua bila tozo. Ukitumia pia kwenye NMB mobile utanunua bila tozo. Ukienda CRDB, ukitumia CRDB sim banking pia utanunua umeme bila hiyo tozo ya asilimia 1.1. Lakini ukienda ukatumia wakala wa benki ambayo ni Fahari Huduma wa CRDB, mteja wetu atatozwa asilimia 1.1. Akienda kwa wakala wa NMB, tunaita NMB wakala, pia atatozwa asilimia 1.1. Na hii tunasema ni tozo ya urahisi wa kupata huduma, convenience fee. Mitandao ya simu ifuatayo inauza LUKU. Kampuni ya simu ya Tigo inauza LUKU, Vodacom wanauza LUKU, Airtel wanauza LUKU, TTCL wanauza LUKU, Zantel wanauza LUKU na Halotel wanauza LUKU. Kwa hiyo mitandao inauza LUKU. NMB wanauza LUKU na CRDB wanauza LUKU. Mawakala wote wa Max Malipo wanauza LUKU. Mawakala wote wa Selcom wanauza LUKU.